Mungu ametokea wapi?
Hawa NAMUNGO wametokea kusini na bahati nzuri kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mechi imeisha salama. Jambo lingine la kuipongeza mechi ya leo ni kwanza kuwaombea Mwenyezi Mungu wale wenzetu waliopoteza uhai kwa sababu ni binadamu kama sisi. Of course tulikuwa tumepanga mikakati mikubwa ya kuifunga NAMUNGO goli 5, lakini kutokana na yale majonzi ambayo yametokea usiku wa kuamkia leo, kidogo na sisi ni binadamu, tukawaambia wachezaji wetu tuwachezeshe NAMUNGO tu ili mradi tupeleke kile kilio cha utatoa utoe mwishoni kabisa, ndio kilichotokea leo. Sisi tumeshukuru tumepata pointi 3 muhimu, japo wenzetu walikuja na plani ya kupata sare kwa sababu kuifunga Yanga labda mahakama tu ndio itaamua kuifunga Yanga. Walikuja na plani hiyo, lakini plani hii ishapitaga miaka mitatu iliyopita. Sasa hivi tunakwenda kwa mwendo ule wa pointi 3 magoli na kwanza ukikosa goli 5 lazima pointi 3 ziache. Neno sare au neno draw au neno kufungwa kwa Yanga Afrika hii hapana. Niwaambie tu mashabiki wa Yanga waendelee kula bata, waendelee kula kuku, waendelee kula watu wa kusini kwa sababu walikuja na korosho, lakini kilichowasaidia sana ni lile jambo lao kwamba Mwenyezi Mungu aliwachukua baadhi ya ndugu zao, lakini ni sehemu ya maisha. Ni sehemu ya maisha, tuwape pole sana. Mwisho wa siku mechi tumeimaliza mwishoni.
Goli la jioni limeenda kuwafanya Yanga kusonga mbele. Unalizungumzaje goli la Mudathir Yahya?
Mudathir Yahya ni mfalme wa huu uwanja kama mnafahamu. Ni mchezaji alicheza hapa kwa muda mrefu, anaufahamu uwanja, anafahamu pembe zake zote, kushoto, kulia, katikati. Na ndio maana baadhi ya mashabiki wangu akina Sekelo, akina Makame niliwaambia kwamba mechi inamalizwa na Mudathir Yahya. Jambo la kwanza ataimaliza hii mechi ni kwamba anaujua uwanja. Jambo la pili ni kwamba hawa kuwafunga goli moja maana yake ni kwamba tunawapunguzia ile adhabu ambazo tumeshazitoa hapa. Tumeshapata goli zaidi ya 10 hapa katika mechi mbili. Kwa hiyo kuwapiga na wenzetu hicho kipigo maana yake kwamba kuna siku tunaenda kwao wanaweza hata akakunyima maji ya kunywa. Kwa hiyo cha kufanya tuwape fair. Mwisho wa siku hizi goli 5 tunazihamishia uwanja wa Majaliwa kule. Kwa hiyo waambie NAMUNGO mwisho wa siku hizi goli 5 ambazo umezikataa leo kwa sababu ya sababu maalum tutazileta kule kule NAMUNGO huko kusini, wazipokee kwa mikono yao yote miwili.
Wale wanaosema kwamba goli tano zimekwisha, una nini la kuambia?
Waombe mechi na sisi, waombe mechi na sisi, au waombe mechi yoyote na sisi mashabiki. Achana na Yanga, waombe na mechi, tutarudisha zile goli 5. Lakini yote kwa yote mechi ilikuwa ni tafu, watu waliiona. Mwisho wa siku tumepata pointi 3 muhimu ambazo zitafanya sisi kuwa bora zaidi. Tumetoka kwenye mashindano ya kimataifa, wachezaji wamechoka, lakini yote kwa yote mechi imekwisha salama. Sidhani kama kuna mtu atalalamika. Sana sana nizungumze tu uwezekano wa kocha wa NAMUNGO. Unajua wametoka Rwanda, unajua. Kwa hiyo mwisho wa siku mechi yetu imeisha salama.
Bwana, asante sana.
Asante sana.